Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Habari ya asubuhi Tanzania, karibu sana. Hii ni Ayo TV na mimi ni Janeth Mesomapya. Leo Agosti 18 mwaka 2017, karibu tena katika uchambuzi wa magazeti ambapo kwa kawaida tunakuletea uchambuzi wa vile vichwa vyote vya habari vilivyotokea kwenye kurasa za mwanzo na kurasa za nyuma za magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na kwa kuanza nalo gazeti la Mwananchi ambapo habari yake kubwa kwa leo inasema serikali kuifutia leseni kampuni ya simu ya Manji. Leo Lema amshauri JPM kuruhusu maandamano, mwanafunzi afungwa jela miaka 20, familia da ya haha kuhamisha makaburi, Dangote atangaza kuinunua Arsenal. Habari nyingine kutoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi ni CUF yataka mashamba ya wana CCM nayo yafutiwe umiliki. Matibabu ya wanafunzi wa Lucky Vincent ni sawa na shilingi bilioni 1.7. Ofisi ya mkemia mkuu yakiri kuvunja sheria utoaji wa vibali. Hizo ni habari ambazo zinaonekana kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi. Tukisoma kwa ufupi kidogo habari hii kubwa inayotokea ukurasa wa 4. Habari hii inasema Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetangaza kusudio la kufuta leseni ya kampuni ya MyCell inayomilikiwa na Quality Group Limited ambayo imekuwa ikiongozwa na mfanyabiashara maarufu nchini Yusuf Manji. Kwa mujibu wa sheria, TCRA iliyoanzishwa mwaka 2003 ina jukumu la kusimamia, kutoa na kufuta leseni za mawasiliano kwa kampuni yoyote ambayo imeshindwa kutekeleza majukumu iliyobainisha. Kampuni ya MyCell imeshindwa kurekebisha ukiukwaji wa masharti ya leseni, imesomeka taarifa iliyotolewa na kuwekwa kwenye tovuti ya mamlaka hiyo. Habari nyingine kutoka ukurasa wa kwanza ni ile matibabu wanafunzi wa Lucky Vincent ni sawa na shilingi bilioni 1.7. Habari inatoka ukurasa wa 3. Kwa kifupi, habari hii inasema maisha yana thamani kuliko kitu chochote, ndivyo unavyoweza kusema. Wanafunzi watatu wa shule ya Lucky Vincent ya mjini Arusha waliopelekwa nchini Marekani katika matibabu kutokana na kupata ajali mbaya wanarejea leo nchini huku matibabu yao yakigharimu shilingi bilioni 1.7. Wanafunzi hao ni Doreen Mshana, Sadia Awadh na Wilson Tarimo walionusurika katika ajali ya gari iliyosababisha vifo vya wanafunzi 32, walimu wawili na dereva mmoja. Watawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, yani KIA, leo saa 3 asubuhi baada ya kuondoka Marekani jana saa 9 mchana. Hilo ni gazeti la Mwananchi, unaweza kupata nakala yako kujua kwa undani habari hizi na nyingine nyingi. Gazeti la Habari Leo habari yake kubwa inasema viwanja 227 vyafutwa kabla ya kubatilisha tulifuata taratibu zote kama sheria inavyotaka kwa mtu aliyepewa milki ya ardhi, ambapo tuliwapa notice ya siku 30. Habari inatoka ukurasa wa 8. Habari nyingine inatokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo ni 3100 kuajiriwa afya mwezi ujao. Mwakyembe asema changamkeni fursa za kibiashara Tanga. Madid wawili wa zamani Mbeya kotini kwa uhujumu uchumi. Na tukisoma kwa ufupi kidogo habari hii ya Mwakyembe alivyosema changamkeni fursa za kibiashara Tanga, ambayo inaanzia ukurasa wa kwanza. Habari hii inasema Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe amewataka wananchi wa Tanga na Watanzania kwa ujumla kuchangamkia fursa za uzalishaji na utoaji huduma zinazotokana na uwekezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta kwa kuwa zimeanza kuzengewa na wageni. Ametoa wito huo wakati akizungumza na wadau wa maendeleo kwenye ufunguzi wa jukwaa la fursa za biashara Tanga lililoandaliwa na kampuni ya magazeti ya serikali TSN kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa. Hiyo ni habari inatoka ukurasa wa kwanza na kuendelea ukurasa wa 12. Habari nyingine ni ile ya 3100 kuajiriwa afya mwezi ujao. Serikali imesema ajira 3100 za watumishi katika sekta ya afya zilizotangazwa hivi karibuni wataajiriwa kabla ya Septemba 30 mwaka huu ili kukabiliana na uhaba mkubwa wa watumishi hao. Aidha, imeonya kuwa kamwe haitasita kuwachukulia hatua kali za kinidhamu na kijinai watumishi wa umma watakaofuja fedha zilizotengwa kwa ajili ya kununulia dawa na kusababisha uhaba mkubwa hospitalini. Hayo yalibainishwa jana na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu alipozindua upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza katika sherehe iliyofanyika katika viwanja vya polisi mjini hapa, ambako upimaji huo utafanyika kwa kila siku 5 mfululizo. Utafanyika kwa siku 5 mfululizo. Hilo ni gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wake wa kwanza, unaweza ukapata nakala yako pia kwa habari zaidi. Gazeti la Nipashe habari yake kubwa inasema kitimtim mnada jengo la Yanga, uongozi wakiri kudaiwa mamilioni, wasimulia yote ya nyuma ya pazia, dalali apigilia msumari. Hiyo ni habari kubwa kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema aliyeishi na upofu miaka 20 aona akiwa uzeeni, asimulia shauku kuona picha za maraisi JK na JPM. Sumatra TANROADS wafunguka faini za 200,000 trafiki, bomoa bomoa nyingine kubwa kuliko ya jadaa. Na tukisoma kwa ufupi habari hii ya kitimtimu mnada jengo la Yanga inayotoka ukurasa wa pili. Habari hii inasema ni kitimtim, ndivyo unavyoweza kusema kutokana na jengo la makao makuu ya Yanga lililoko makutano ya mitaa ya Jangwani na Twiga jijini Dar es Salaam kuwa hatarini kupigwa mnada kutokana na kudaiwa na serikali deni la shilingi milioni 300. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ndiyo iliyotangaza kuchukua hatua hiyo jana, kufuatia kesi iliyofunguliwa na kamishna wa ardhi katika Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Temeke na Ilala dhidi ya klabu hiyo iliyoanzishwa mwaka 1935. Hiyo ni habari ambayo inatoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo inatoka ukurasa wa kwanza ni ile ya aliyeishi na upofu miaka 20 sasa aona akiwa uzeeni, ama kweli hujafa hujaumbika. Kile kilichomtokea Hassan Rajabu mwenye umri wa miaka 70 ndicho kinachothibitisha ukweli wa msemo huo wa wahenga. Ni kwamba baada ya kuishi na upofu kwa miaka takriban 20, hatimaye Hassan, mkazi wa kijiji cha Majani Mapana kilichopo katika wilaya ya Muheza mkoani Tanga, amefunguka macho na kusimulia mengi aliyowahi kutarajia hapo kabla. Hilo ni gazeti la Nipashe, unaweza ukapata nakala yako pia kujua habari hizi na nyingine. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wabunge wa CCM kujiunga Chadema, vigogo wakutana kwa siri kujadili mwenendo wa CCM, Sumaye kuanika siri nzito, vigogo umiliki mashamba, apigwa faini 800,000 kwa kumwingilia ng'ombe. Habari inatoka ukurasa wa 3. Siri ya kuteketea soko la Sido, hatima mafao wenye vyeti feki wiki ijayo, JKT wampongeza Simbu, wampa wosia. Na tukisoma kwa ufupi habari hii ya Sumaye kuanika siri nzito, habari hii inatoka ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Linasema joto la kufuta umiliki wa shamba la waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye limechukua sura mpya baada ya kiongozi huyo kuibuka na kutaka kuweka hadharani kile alichosema fundo zito lililomo moyoni mwake. Sumaye ambaye kesho atakutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwenye ofisi za kanda ya mashariki ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zilizopo Magomeni jijini Dar es Salaam, aliahidi kueleza bayana sababu ya kile alichokisema ni unyanyasaji wa serikali dhidi yake. Habari hii inatoka ukurasa wa kwanza. Nikirudi ukurasa wa 3, habari ya apigwa faini shilingi 800,000 kwa kumwingilia ng'ombe ambayo inatoka ukurasa wa kwanza. Habari hii inasema baraza la kijiji na kitongoji cha Kambai mtaa wa Kwezitu wilayani Muheza mkoani Tanga limemtoza faini ya shilingi 800,000 Isaac Andrick baada ya kukiri kosa la kufanya ngono na ng'ombe. Mlalamikaji Hassan Ndolezi alidai alimkuta Isaac akifanya ngono na ng'ombe wake akiwa amemfunga. Uamuzi huo ulitolewa jana na mtendaji wa kijiji Damian Mponda baada ya kufikishiwa malalamiko hayo na kutaka kumwandikia barua mlalamikaji aende polisi kwa hatua zaidi. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima Unaweza ukapata nakala yako kujua zaidi. Lakini pia nikipitia gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, Selcom sasa yapigwa chini, ni kuhusiana na udanganyifu kwenye miamala. Seti Rugemalira bado ngoma nzito, shule binafsi 28 za fungwa wilaya ya Ilala. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Uhuru. Unaweza ukapata nakala yako kujua zaidi. Gazeti la Majira pia habari yake kubwa inasema ukatili wa kutisha daa, maiti ya kutwa kwenye kiroba imefungwa kamba miguu na mikono nyuma. Hiyo ni habari kubwa kwenye ukurasa wa Majira. Serikali yaanza kujipanga kukabili majanga ya anga. Hatima ya dhamana ya mzungu wa mateke leo. Shein aahidi kuendelea kuimarisha sekta ya afya. Sumaye kutoa siri nzito umiliki mashamba kesho. Yanga ya nusuru jengo lao. Hilo ni gazeti la Majira kwenye ukurasa wake wa kwanza. Pia unaweza kupata nakala yako. Gazeti la Mtanzania habari yake kubwa inasema siku 60 za vigogo escrow Segerea. Habari inatoka ukurasa wa 4. Wanafunzi Lucky Vincent kutua leo. Hizo ni habari zinatokea kwenye ukurasa wa kwanza. Habari nyingine ni shule 28 mchepuo wa Kiingereza zafungiwa. Unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la Mtanzania ili kupata habari kamili na nyingine nyingi. Nikihamia magazeti ya michezo, nao gazeti la Bingwa ambapo habari yake kubwa inasema Ridhiwani asema jengo la Yanga haliuzwi ng'o, apanda ndege fasta kuwahi daa kuzuia kupigwa mnada. Kila bao Yanga kununuliwa kwa shilingi 700,000. PSG ya wasanifu Barcelona kipigo cha Real Madrid. Vibopa kuwatajirisha wachezaji watakaoigaragaza Yanga. Ronaldo, Messi, nani aliiga kushangilia kwa kuvua jezi? Dangote atishia tena Arsenal. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Bingwa, lakini ukurasa wake wa nyuma habari yake kubwa inasema pesa itaongea, Dangote atishia tena kumng'oa Wenger Emirates. Rufaa ya Ronaldo ya gonga mwamba, PSG ya wasanifu Baka kipigo cha Real Madrid. Hizo ni habari zinatokea ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Unaweza ukapata nakala yako ili kusoma kwa undani habari hizi, lakini pia gazeti la Mwanaspoti habari yake kubwa inasema ngoma aipasua kichwa Simba. Omoj asema kwa beki hii mtapata wapi? Reisi mpya kawa mtamu huyo. Pogba amtaja Matic na Perisic, atengewa jezi. Nalipa kuitazama Arsenal. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wake wa nyuma unasema pressure, darubini ya Wenger inasoma, Sanchez anasepa. Huo ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Kwa habari kamili unaweza kupata nakala yako ili kujua kimeandikwa nini na habari nyingine nyingi. Lakini pia magazeti ya udaku yametufikia, gazeti la Ijumaa pamoja na gazeti la Q. Unaweza ukapata nakala yako kusoma habari zilizoandikwa kwenye magazeti haya na kujua mengi zaidi tofauti na yaliyoko kwenye ukurasa wa kwanza na ukurasa wa nyuma wa magazeti haya. Mpaka hapo tunafikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo ili kupata taarifa zaidi, lakini pia usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Janeth Mesomapya, hii ni Ayo TV. Good morning.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.